Hola.
Mauya nachukua Jesus Ducapel Moloko, Zawadi Peter Mauya tena katikati ya uwanja anapiga pasi kwa uzuri kule kumtafuta Ditram Adrian Nchimbi. Pana ilikuwa ni Moloko yule, weka pasi lakini imepotea na kwenda kurusha Yanga tena. Moloko chukua mpira kwa uzuri kabisa, Moloko piga pasi ndani kule kumtafuta Ditram Adrian Nchimbi, ameshindwa kutuliza Duma. Ngoma imetua kwake Okwa, captain machachari kweli kweli, Okwa Nelson weka pasi ndefu kule sasa, Moses mfungaji wa bao ameshindwa kucontrol mpira na kimbia akiwa na chechema chechema hivi. Faisal Salum Abdallah Fei Toto katikati ya uwanja, kama anapiga nagonga chini, chimba uwanja. Zawadi Peter Mauya anaangalia aweke wapi sasa, kainua macho kwa uzuri kabisa, cutting out pass kumtafuta Kibwana Shomari, katuliza kwa uzuri kabisa katika eneo la tari. Moloko Makambo, kichwa chake imepaa nje ya lango. Ritia Ebeneza Makambo fungwa bandage ile, lakini bado ukinya mpira hewani, anaagana na nyonga vyema tu. Navyomfahamu Makambo, kile kichwa pengine amepiga akiwa na uoga wa majeraha.
Kambo amekuwa kwenye nafasi nzuri, height yake ile inamsaidia mara nyingi sana kufanya maamuzi yanayokuwa sahihi, hasa kwa aerial balls ama mipira ile ambayo inakuwa inakuja kwa kupitia juu ama mipira ya vichwa ile, na wakati huo alisafiri, lakini namna ambavyo alikwenda kugonga mali ile ni kama vile ambavyo amesema Petro Mzigu, kama vile alikuwa akiwa na hofu hivi ya majeraha na anakosa nafasi nyingine tena ambayo wameitengeneza Yanga.
Ngoma inaendelea hivi sasa, Rivers United katika umiliki wa mpira, chukua kwa uzuri kabisa Madu Emmanuel katika purukushani, amewekwa chini, mwamuzi anasema hapana, ngoma iendelee. Nyang'anya tena Rivers United, wakichukua Yanga pasi mbili hazifiki, wananasa Rivers United, wao wanagonga 1 2 3, wekwa pasi kule Malam Ali anajaribu kumchekecha mtu, lakini tayari mwamuzi anasema ameunasa mpira akiwa katika eneo la kuotea. Djigui Diarra weka mpira akiwa na haraka kweli kweli, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Mpira mrefu kule juu juu, Heritier Makambo ameruka juu, lakini mwamuzi anasema ngoma iendelee. Faisal Salum Abdallah Toto kaiacha kwake Kibwana Shomari, beki wa kulia, tambariza mpira kumtafuta Jesus Moloko Ducapel, anakokota kwa uzuri kabisa kuingia katika eneo la hatari. Makambo amefinya mtu, bado naondosha Adeolu Mutiu Ogundimu, mpira mrefu juu juu, anaanza sasa mashambulizi Rivers United. Malamu Ali anakimbia kutoka upande wa mashariki mwa uwanja sasa. Malamu na Dickson Job, Malamu na Dickson Job, piga tackle ni manuari safi kabisa ile. Dickson Job kijana kinda wa Kitanzania, naanza mpira Mwaisa, cheza kwake Kibwana Shomari. Bwana Shomari piga pasi kule kumtafuta Jesus Ducapel Moloko, anajaribu kumchekecha mtu sasa, mtaji mbio, wote wamefungua turbo, ameishia kufanya madhambi Doro Gideon bae kasi ya Moloko Ducapel ilionekana kuwa kubwa kuliko namna ambavyo mwili wake ungeweza kuhimili, na imekuwa ni foul itakayopigwa kuelekezwa katika lango la Rivers United. Foul ikipigwa kutokea upande wa mashariki mwa uwanja, upande wa kulia na kucheza Kibwana Shomari, na umesogea sogea karibu na kibendera cha kona. Kibwana Shomari weka kona ndefu sasa kule ndani, cross ile imeishia katika mikono ya Nduka Uba. Victor Sochima, golikipa wa Rivers United, rusha mpira haraka haraka, ameanza safari sasa. Emmanuel Madu amewekwa chini, mwamuzi anasema hakuna foul, mpira utarushwa kuelekezwa katika lango la Rivers United. Adeyum Saleh rusha mpira kule kumtafuta Heritier Ebeneza Makambo, meiacha kwake Ditram Nchimbi Nduma, anamimina krosi ndefu huku ndani. Faisal Salum Abdallah Toto katuliza vyema kabisa gambani, anaiacha kwake Mauya, goal kick nje.
Nje kidogo ya 18 na kwenda kutandika shuti jingine Zawadi Peter Mauya, lakini shuti lake lile linakosa balance ya hewa kwa uzuri na linakwenda nje, na ni jaribio lenye faida kwa maana ya takwimu, kwa sababu shot off target za Dar es Salaam Young Africans zinaongezeka, lakini katika matokeo ya ujumla basi hali bado ni tete, kwani bado anaendelea kuwa nyuma kwa bao 1-0, na shuti la Zawadi Peter Mauya halijakuwa na mchango wowote katika kuwapa ahueni Wananchi.
Ngoma inaendelea hivi sasa. Rivers United katika umiliki wa mpira kwa chini, tunasema ngoma iendelee. Adeyum Saleh weka mpira mrefu sasa kule juu juu, cheza na kutoa mpira. Golikipa Sochima amwambia beki wake Montiu kwamba niangalie mimi, wanafokeana kweli kweli. Adeyum Saleh piga pasi kule sasa kumtafuta Mukoko Mwamnyeto. Zawadi Peter Mauya shindwa kucontrol mpira, anaanza sasa Rivers United, anakimbilia kwa uzuri kabisa Moses. Moses bado yuko na mpira. Moses anaangalia aweke wapi mpira, kaiacha pasi kule katika eneo la hatari, cheza golikipa Djigui Diarra. Lalamika kweli kweli Malamu Ali kwamba ungeiweka hapa. Cross ya Madu Ali, Madu Emmanuel ashindwa kumkuta Malam Ali ikiwa katika eneo lake. Kadi ya njano ameonyeshwa Lulu Gideon mara baada ya kumfanyia madhambi mara nyingi sana Jesus Ducapel Moloko. Kadi ya njano. Rivers United nao wamepoteza nafasi ambayo kimsingi inaonekana kuwa bora kwao. Mabadiliko yanafanyika kwenda katika bench Malam Ali, kwenda katika bench Lam Ali kwa pasi ya bao kwa kichwa kwenda nje na chuma kiko kikipashapasha misuli joto. Nitakujuza ni nani ambaye anaingia mara baada ya Malam Ali kwenda nje. Ameingia Rafiu Kayode. Rafiu Kayode, jezi nambari 12 mgongoni. Kokotonombe Ticha Kalinondo Mwamnyeto kutoa chuma, piga pasi kule Adeyum Saleh Adeyum Ditram Adrian Nchimbi natokea bado ngoma iko hewani. Mwamuzi anasema hapana, mpira tayari ulikuwa umekwisha kutoka na aliyetoa ni Anyinaya Godswill Kazie. Kwenda kurusha sasa Adeyum Saleh Bakari Nondo Mwamnyeto Mukoko Tonombe Ticha anageuka piga pande kule, natokea Faisal Salum Abdallah Toto na kuchukua mpira ule. Ducapel jaribu kutaka kumchekecha mtu huku Ducapel, bado Ducapel anajaribu kutaka kumchekecha mtu, yacha pasi kule, geza ndani kule, Fei Toto amepaisha Fei Toto.
Mambo ni fire.
Ducapel Moloko weka kosi ndani, Heritier Makambo akamziba mtu. Fei Toto akiwa ametazamana yeye na kipa ndani ya boksi dogo lile, ndani ya boksi dogo Fei Toto. Hii nafasi Joel Thomas
Ukosefu wa utulivu kwa Faisal Salum Fei Toto, labda flow ya mechi imemwongezea pressure Faisal Salum kiasi cha kumfanya ashindwe kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ilikuwa ni swala la kupress tu, akili kubwa ilikwisha kufanywa na Heritier Ebeneza Makambo ambaye kama vile alikuwa akienda kucheza mpira alafu akadesh na kumpa mgongo mlinzi wa Rivers United, lakini pia akimkinga na kumzuia mlinda mlango ambaye alikuwa hajui wakati huo mpira uko wapi, na Faisal Salum Fei Toto akiwa unmarked kabisa, kwa maana ya peke yake bila ulinzi wowote, anaenda kutandika shuti, lakini ndivyo hivyo wanasema kisicho riziki wakati mwingine hakiliki. Ni bado dakika ziko nyingi, Dar es Salaam Young Africans wanao muda wa kufanya kitu hapa.
kwenda katika bench Heritier Makambo,
Anaonekana kuto kuridhishwa na ile substitution, alipewa maji na kocha Nasreddine Nabi, lakini akayatupa chini.
lakini Nabi alikuwa anaonyesha ishara pale kichwani, pengine ilikuwa anamaanisha zile damu ambazo zilikuwa zinatoka kwenye eneo lake la kichwa. Mgongano aliyoupata kipindi cha kwanza ingemfanya ashindwe kuendelea na mchezo. Watu mbalimbali wamejitokeza kuangalia mchezo, watu mbalimbali wamejitokeza kuangalia mchezo, lakini hawa ni wale maalumu tu, sio mashabiki. Hii.
Ni ile mialiko maalum Joel Thomas, na wengi wao ni maafisa officials na waandishi wa habari.
Naam, hii sio Kabisa kabisa. Protocol hizi za COVID wakati mwingine ni kipengele kidogo. Wanakuwapo tu baadhi ya watendaji wakuu wa clubs.